Kudabuleti siwezi, marumbano na zogo siwezi. Kudabuleti siwezi, kudabuleti siwezi, kudabuleti siwezi. Ai, sitaki tena kudabuleti siwezi. Ai.
Betisha, hivi unajua kwamba mume wako anakupenda sana na ndio maana anakushirikisha kuhusu kesho yake? Kiasili mwanaume hakuna anayependa kuzungumzia kesho yake kwa mwanamke asiyemhitaji katika kesho yake.
Betisha, siku zote mbwa mwenye mnofu mdomoni huwa habweki. Maisha ni maamuzi. Kuna maamuzi wakati wa njaa na maamuzi wakati wa shibe. Usikubali njaa ikusaidie kufanya maamuzi ya ovyo. Siku ukiwa na shibe utajisikia vibaya kweli. Rudi kwa mmeo.
Hivi unajua ni kwa nini mahusiano sasa hivi hayadumu kwa muda mrefu? Ni kwa sababu kila mtu anataka kupata kitu kilichokuwa perfect, kisichokuwa na mapungufu. Sasa endelea kutafuta mtu ambaye hana kasoro, utaishia kudonolewa donolewa tu.
Hivi unajua hakuna mwanaume anayejali zaidi kama mwanaume usiyemtaka? Rudi kwa mmeo. Betisha, siku zote parachichi la kuonja huwa linunuliwa.
Betisha, simu yako inaita, wifi yako anakupigia.
Sitaki hata kuzungumza naye.
Kwa nini hutaki kuzungumza naye?
Sasa utazungumza naye nini? Eh?
Sikiliza, angekuwa kufikirii asingekuwa anakupigia simu.
Sasa nitamwambia nini na yote aliyofanya ndugu yake? Eh?
Sikiliza, hayo mambo mengine achana nayo. We pokea simu. Hii si sawa. Halo? Halo wifi.
Uko wapi?
Mimi ni rafiki yake na Betisha, nipo kwa kina Betisha.
Hebu mpe simu.
Betisha, pokea simu.
Nimesema sitaki kuongea na wifi. He?
Wewe mpuuzi. Hivi ushaiona wapi mwanamke anaondoka anaacha nyumba yake? Hebu pokea simu, acha ujinga wewe.
Sitaki kuongea, naomba unipe muda wa kupumzika.
Sikiliza, njoo sasa hivi. Nipo hapa nyumbani, naomba uje sasa hivi. Sisi tunaelewana?
Shoga yangu wewe nenda tu. Matusi yote hayo uliogeshwa, wewe nenda tu nakuomba.
Nasikitika sana, maana sikuhusishwa na hili hapo mapema. Kwa nini kuniambia mapema nijue?
Samahani, sikutaka kukuhusisha kwenye hili.
Mimi nani yako? Mimi si wifi yako? Kwa nini kunifuata? Hamna jibu, si ndio? Kwa ukaamua ukimbilie kwenu. Na mama yako akakupokea tu na ukabweteka tu pwa. Yaani hata uwazi yani. Haya, tuache. Unarudi lini hapa nyumbani?
Kiutaratibu inatakiwa mume wangu kama amenifukuza anifuate nyumbani.
Hem, twende huko.
Betisha, rudi kwenye ndoa yako.
Mume wako anakuja kila siku kukubembeleza, kwani hutaki kurudi kwenye ndoa yako?
Kwanza nimekumbuka kitu. Ni nani aliyetoa taarifa kwa manager mpaka mimi kufukuzwa kazi?
Ah, kuhusu hilo ni mimi. Lengo rudi kwa mmeo.
Ni wewe?
Yeah.
Okay.
Hivi wewe toka uanze kudanga umepata faida gani? Toka uanze kuzunguka huko na hao wanaume faida gani umepata? Au ndo wanashia tu kukulala na hamna faida yoyote unayopata?
Hivi wewe umezunguka mikoa mingapi hapa Tanzania? Kuna baa yenye wakujui wewe? Zaidi zaidi utambulia tu magonjwa na kupata watoto wasiokuwa na baba. Alafu tusizunguke sana wala usizunguke sana. Yaani kiufupi ni kwamba hatukutaki. Ondoka, tumekuchoka.
Si unaona wenzako? Wenzako wanaleta hela ya gesi, kodi wanasaidia kulipa. Wewe hauna faida yoyote. Zaidi umekuwa kama mzigo. Naomba uondoke, tumekuchoka.
Naombeni begi langu.
Begi? Yaani hapa uondoki na chochote. Unaondoka hivyo hivyo kama ulivyo. Kwa sababu umekaa hapa ni zaidi ya miezi miwili. Tunakulisha, kodi hujaichangia, gesi tunajaza. Vyote hivyo unavifanya kwa ajili yetu sisi. Unaweza ukaenda tu. Alafu na usipoangalia nitakuja kukutoa na hilo wigi ulilovaa.
Waone vile wivu tu.
Nenda bwana. Ha, chefu.
Hivi ni kwa nini Betisha anafanya hayo yote?
Haujui. Babake ni mgonjwa.
Nilikuwa sijui mimi.
Ndiyo, ana matatizo ya figo.
Sasa Betisha anahusikaje hapo?
Betisha yuko ndani ya ndoa lakini anadanga ili amsaidie babake matibabu. Si unajua familia za kimaskini wanamtegemea binti asiyekuwa na kazi kuilea familia. Kwa hiyo Betisha anadanga ili kusaidia familia yake.
He, makubwa.
Jamani, niazimeni pini ya kutolea line. NFM, pole na safari.
Kwa nini unapigiwa simu haupatikani?
Kwani kuna shida?
Kungekuwa hakuna shida nisingekuuliza.
Okay. Nilivunja line. Sikutaka usumbufu wowote nyumbani kwetu au kwenye ndoa yangu.
Oh. Sasa babako ameshafariki.
NFM. Hapana, unanitania.
Kitambo sana, imepita wiki.
NFM, hapana. Babangu. Mama, mdogo wangu Kitana. Nilifanya nisichokijua.
Nilifanya utoto. Naombeni mnisamehe sana. Tena sana.
Dada, kwa nini ulikuwa upokei simu? Na wakati hali ya baba ulikuwa unaijua. Umefurahi sasa. Hiki ndicho ulichokuwa unakitaka.
Punguza ukali wa maneno. Huu sio wakati wa kulumbana.
Mimi sina maneno mengi zaidi ya kusema naombeni mnisamehe sana. Tena sana. Mama, mdogo wangu Kitana, naombeni mnipeleke kwenye nyumba alikopumzishwa baba.
Haya, twende tukajiandae tuelekee huko.
Rest in peace baba, tutakukumbuka sana kwa mema uliotufanyia wanao. Umetuacha machozi yanatutoka baba we, aliyopanga Mwenyezi nani apangue? Yeah. Oh, machozi yanatoka usoni yanatudondoka baba we, kwa uchungu tunalia, mengi umetutendea sana.
Umetutendea, natamani urudi tena duniani, haiwezekani, japo niseme na wewe kidogo, eti haiwezekani.
My boy.
Dunia, dunia kweli ni mapito, hatuna budi tunasubiria zamu yetu, tunalia tunalia, moyoni majuto. Oh, umaiwani ah, eh, ooh, eh, oh, oh, oh. Kipenzi chetu wewe, ulale salama.
Naam, mwanangu Chibo, habari ya siku nyingi?
Nzuri baba mchungaji.
Ndio mwanangu. Habari ya hapa nyumbani pia?
Nzuri kiasi chake tu.
Kiasi chake. Naam mwanangu, nimekuja leo nikutembelee kama ambavyo nimeongozwa na Mungu. Ni siku nyingi we mwanangu Chibo haujatokea ushirikani. Nikasema Mungu, ngoja nimtembelee mwanangu nikajue anaendeleaje. Lakini nikiwa katika maombi jana usiku, Roho wa Mungu kaniongoza kwamba yule kijana kuto kuja kwake ushirikani, kuna vitu vingi ambavyo anapitia kwenye maisha yake. Kuna ugumu mwingi sana ambao anapitia, lakini zaidi ya yote kuna kifungo ambacho umefungwa. Yaani mwanangu umerogwa. Najua wewe huwezi kujua ni nani kakuroga, lakini mimi ni baba yako wa kiroho. Katika maombi ya usiku Mungu akaniongoza kwamba yule kijana wako si tu kwamba haji kanisani, ila kijana wako mbali na matatizo yote ambayo anapitia kwenye maisha yake, yule kijana wako amelogwa, yani umefungwa mwanangu, kwa unahitaji kufunguliwa. Hivyo nimekuja siku ya leo mwanangu, uniambie kabisa baba yako wa kiroho kwamba baba, ndio kweli napitia 1 2 3. Hata ukinidokeza moja tu, lakini mimi najua kwa msaada wa Roho Mtakatifu mwanangu Chibo umefungwa. Kwa nimekuja kwa neno moja, kwanza ni kufariji katika hayo yote ambayo unapitia, lakini katika kufariji kote sitakuacha bila kukuombea. Nataka mwanangu nikuombee ufunguliwe, yani ukombolewe kabisa, uondoke katika hilo kongwa ili urudi katika maisha yako ya kawaida.
Tuachane, sitaki kuwa double date, kutupanga yani bora tuachane. Kama mapenzi ndiyo haya, yani bora tuachane. Siwezi kuwa double date, yani bora tuachane. Kila siku marumbano na soko, bora tuachane. Sitaki kuwa double date, bora tuachane. Kudaboreti siwezi, marumbano na soko siwezi, kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi. Ai, sitaki tena kudaboreti siwezi. Ah, siwezi kudaboreti. Ah, kudaboreti siwezi, kudaboreti.